Habari ya leo tena, karibuni Drill Audio Production au Drill Audio Pro. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Leo hii pia tutakuwa na mwendelezo wa somo letu la mara ya mwisho, ambalo somo la leo litakuwa ni namna ya kuadd wave samples kwenye Cubase Drum Groove Agent 1. Mara ya mwisho nilikuonesha namna unavyoweza ku group samples zako, na siku hiyo nilikuwa na faili hili hapa ndo nilitumia ku group kama mnavyoliona. Kwa kuna samples ziko mkiki ziko hapa, niligroup mara ya mwisho. Kama hukufuatilia kipindi hiki, basi angalia somo lililopita kwenye chaneli hii. Ya, sasa nitafungua Cubase. Baada ya kufungua namna hii, sasa mimi nia yangu ni kwamba nataka nitengeneze samples, yani ni add samples kwenye Cubase niyo nazitumia kwa ajili ya kupiga muziki. Hapa nilichokifanya nimeshaandaa kinanda changu, na wewe kama hauna kinanda unaweza kutumia kinanda cha kwenye kompyuta. Unafanya hivi, you create a project. I'm sorry. You create a project kama hivi. Ukisha create project kama hivi, so lengo tutengeneze hii project tuiweke somewhere, itatusaidia next time. Tuifanye new project, then tuidirect kwenye desktop, alafu tuende hapo kwenye hilo hilo file, alafu tuandike hivi project au ati February 2025. Sasa baada ya kufanya hivi na add instrumental track na right click hapo, kisha naenda hapo na add instrument track. Baada ya kuadd hapa kwenye no VST instrument natafuta VST sasa, inakuwa hii ipo kwenye Cubase yako hiyo Drum Groove Agent 1, then I say okay. Baada ya hapo unaweza ukaifanya namna hii, pate nafasi nzuri ya kuona. Hapo nawasha Cubase yangu, ndo hii groove yangu, Groove Agent 1. Hii haina chochote hapo. Sasa mimi naanza kuadd vinanda na add humo. Hapo najaribu kuishape hii niwe naona vizuri ninapo add. Najaribu kui fix hapa kidogo. Namna hii. Sasa nafungua faili langu. Faili la nini? Ili drum drill groove samples hizi hapa. Nianze na kiki. Sasa kiki mara nyingi inakaa kwenye C. Kiki ya kwanza mimi napenda kuiweka kwenye C2. Kwenye kinanda chako kama unajua C2, najua tutatesana hapa. Unafanya hivi kwenye kompyuta kama hujajua C2 ni ipi, unabonyeza kompyuta yako hivi. Ukishabonyeza hivi, unaweza ukafanya kitu kama hiki, ukafanya hivi C2, hii ni C4 kama mnavyoiona.
Natafuta C2. C2 hapa. Unaiona? Ina brink wapi? Maana yake C2 ni hii hapa. Kwenye C2 ikae kiki ya kwanza ambao utaipenda zaidi kuliko zote. Sasa na mimi nataka nijaribu kusikiliza. Nataka nisikilize nitakayoipenda zaidi. Sasa kwa hapa kusikia itakuwa changamoto. Ili usikie vizuri kwa urahisi au vizuri, unaweza ukafunga hii project hapa. Baada ya hapo ukachukua hili file unaadi kwenye FL. Tuone itakavyo sound. Nachukua file. File liko wapi? File hili hapa. Na liadi kwenye hapa. Umeona drill groove samples. Sasa nataka nianze na kick. Nachagua sakiki nzuri kuliko zote nitakayopenda ikae kwenye C1. Kumbuka hizi kiki nishafanya selection siku ile. Nasikiliza vizuri kwa makini. Naiweka hiyo sasa. Hiyo kiki iwe ya kwanza. Nafungua Cubase yangu iko hapa. Ile Cubase hii hapa. Sasa kikubwa sio Cubase, kikubwa ni hii agent C1 ilikuwa hii hapo. Sasa nitaipataje hiyo C1? Na hichi ngoja nikifanya hivi kiwe kidogo kidogo ili nivione hivi vyote viweze kuonana. Vinatakiwa vionane hivi. Kiki yetu ni hii hapa, niliyo select inatakiwa ikae hapa. Sasa haikubali kukaa hapo mpaka niiweke kwenye Cubase hapa. Nafanya hivi. Baada ya hapo naiadi kwenye Cubase. Sioni. Hii hapo naiadi. Nikisha iadi hivi, naenda hapo kwenye Cubase kwanza, na zoom kidogo hivi, naiona hii inatakiwa ikae sasa kwenye hichi kitu. Hii kiki inachukuliwa hapo kwenye Cubase hapo, imehama kutoka kwenye FL moja kwenye Cubase, na iweka kwenye C2. Naiona hii hapo. Baada ya hapo, hiyo nimeipenda. Natafuta kiki nyingine itakayokaa nyuma ya C2 kuna B. Sasa itakayokaa kwenye B, B iko wapi? B hapa unaiona B, unaiona B au ioni? Narudi hapa kwenye namba 2. B unaiona B, unaiona B ambayo itakuwa B1. B1. Hii hapa. Hii hapa B1. Natafuta kiki nyingine itakayokuwa kama ni mbadala wa hiyo. Natafuta kiki mbadala wa Hiyo nyingine. Hii hapa. Nimeipenda hii, sio nzito sana, ni ya kawaida. Naichukua na yadi hapa. Nikisha yadi hapa nabonyeza hapa, naiweka kwenye B1. Kama nilivyokuambia. Baada ya hapo unaweza ukaadi kiki nyingine ya ziada. Hizi kiki niliziweka hapa nyingi kwa ajili ya akiba tu, nitakuwa naongeza taratibu siku zinavyoendelea. Kwa leo kwenye kiki niishie hapo, nitakuja kuongeza siku nyingine, nitakuonyesha namna unavyoweza kuadi kiki tena kwenye kile kile ulichokifanya. Baada ya hapo na save, nataka ni save hapa, nabonyeza hapa kwenye hii groove na set kama preset, save. Sasa ipo nyingine hapo, naandika save at February. Unaandika jina unalolipenda, at drill February, hiyo hapo. Oho, imegoma kusave jina refu, imeweka maherufi humo, fanya drill 2025. Imekubali hiyo hapo. Sasa hapa hata nikikata Cubase, nikifungua Cubase yangu au nikizima kompyuta nitaikuta hivi vitu nilivyovisave hapa, unaviona vina majina yake kabisa hapo na hapo. Sasa nataka ni add snare. Baada ya kiki kuna kuadi vitu vingine, na add snare kwenye setup hii au preset hii. Sasa haya tayari nafuta hapo, natafuta snare. Naenda kwenye ukumbi wa snare hapa, nafunga kiki kwenye hii nini? Snare. Snare mara nyingi hata ukipiga kinanda cha kawaida, manake snare huwa inakaa kati ya snare huwa inakuwepo kwenye flat B, B flat au wanaita A sharp. Snare moja hapo inakaa hapo. Sasa snare nataka nipige mimi niweke ya kwanza ikae, nataka ikae kwenye E, kwenye E2. Naendelea hapa, nataka ni add snare. Snare ya kwanza niiweke kwenye E. E namba 3, E namba 3, E, E, E2, E2, sorry. E2. E snare hapa. Sasa hii sharti la kwanza lazima nipeleke kwenye Cubase. Cubase iko wapi? Hii hapa. Sasa nafanya hivi. Nilipunguza muda ule ili niwe na uhuru wa kuona vitu vyote ninavyovitaka. Hapa Cubase hii hapa. Snare yetu hii hapo. Naiweka hapo. Baada ya kuweka hapo, nafungua hii groove yetu na nataka ikae kwenye E. E namba E, not E namba 1, nataka E namba 2. E namba 2 itakuwa hapa. Naiona hii. Nina maana yangu, kuna namna ya mpangilio wa ngoma. Kwa hiyo ni vizuri kupangilia hivi, itakusaidia. Kwa hiyo ukipiga mfano, ukipiga C 2 na hii E2.
Okay. Endelea. B1, sorry nilikosea mara kwanza kuadi B1. B1 hapa. Sasa nakihamisha hiki hapa mpaka B1. Nakiona kwa hiyo nzito sana, ndio maana niliweka mbili, unakuwa unajichagulia kiki. Sasa baada ya kuweka hiyo snare, nataka ni add snare nyingine ya nayo ni snare jamani, mfano snare nakiweka hapa itoke. Baada ya hapo nawasha hii snare, nataka ikae iwe snare gani? Iwe D2. Naona uzuri wake. Sasa nataka snare nyingine hapo tayari. Nataka snare nyingine. Uwe makini kuchagua snare. Uzuri wa hizi snare unaweza ukaziadi, alafu ukishapiga ukitaka kuziseti pia una seti tena. Aka ni kama kastiki fulani. Sasa kabla sijakasahau, aka ni kadi kwenye, aka ni kadi hapa. Hivi stiki vinapenda kukaa mitaa fulani hivi. Ngoja niangalizie kitu hapa. Mara nyingi hizi stiki zinapenda kukaa kwenye hii eneo hii, kwenye hii key hapa, E namba 4, E4. Sasa na kiadi hapa, alafu nafungua hii. Nikishafungua hii na kiadi hapo kwenye E4. Hakuna mwenye uweza. Umeona vitu kama hivyo. Haya, nimeshaadi hicho kistiki. Sasa unaendelea kuchagua wewe unataka hii kama kisheka fulani, lakini tunatafuta snare nyingine. Hii kisnare kikikae hapa. Sasa nataka zibadilishane hapa snare fulani hivi. Hii hapa. Hii ikae hapa. Hii ije hapa. Alafu hii inayotaka sasa ambayo ni hii. Hii ina kielele inajikuza hivi.
Nataka ikae hii hapa. Kwa kitu kama hicho. Hapo nimeshamaliza hii mambo ya snare. Nitaendelea kuadi taratibu. Sasa ngoja ni add hichi kitu hapa. Huwa napenda kukitumia. Nataka ni add hapa hivi kama hizi hapa nimeadd tayari hapa, na save preset, na chagua hilo jina nililokuwa nimechagua kabla na overwrite. Okay, hapo nimemaliza. Huu ni mfano tu wa namna ya ku-add. Kwa hiyo nitaendelea ku-add, nita-add pia toms zile, nita-add hi-hats, nita-add kila kitu. Halafu utaiona hapo preset yangu iliyokamilika, na nina uwezo wa kukutumia hii preset niliyoipangilia kabisa ukawa nayo hapo, lakini sharti la kwanza uwe na samples zile nilizozitumia. Kama hauna, manake lazima pia uwe umezigroup kama nilivyo group mimi hivyo. Ndivyo itakavyokuwa rahisi kwako kuweza kutengeneza kitu nilichokitengeneza hapa. Unaweza kutumia samples zako zingine, lakini kama unataka kitu copyright kama hiki, you can see me and I will give you. Karibu sana, karibu sana Dre-re Studio. Usisahau kusubscribe, kushare. Kipindi kijacho nitakuonesha namna unavyoweza kuboresha hizo setup, lakini namna unavyoweza kuzitumia kupiga drums na nini. Kama hivi nilikuwa nakujaribishia tu hapa kidogo. Nitakuwekea crash, nitakuwekea toms, nitakuwekea hi-hats, nitakuwekea transitions, nitakuwekea cymbals. Kwa hiyo utakutana na vitu vingi ambavyo vitakusaidia. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na namba ya mawasiliano ni hiyo. Call me, WhatsApp me, SMS me and I will respond positively.